Hatimaye tena leo tumeweza kukutana katika tamasha la Usambara Festival ambalo lilikuwa kwa kitambo kidogo limeweza kustopishwa, lakini hatimaye siku ya leo tumeweza kulikuta na tumeweza kulifanya. Leo ni tarehe 22, Usambara Festival Lushoto. Karibuni sana watazamaji wetu wa SeTVPlus, tunaweza kuungana pamoja Usambara wote kuweza kushiriki katika tamasha hili la siku ya leo. Ni mimi mtangazaji wako wa Mozi_AG, wanapenda kuniita The Multiple Hada. Karibuni sana katika tamasha letu la siku hii ya leo, Usambara Festival Lushoto. Asanteni.
Asante sana. Usambara Tourism Festival oye!
Oye.
Alianzisha mama na sisi tunaliendeleza.
Tunalimaliza.
Niwakaribishe sana wananchi wote kutoka ndani na nje ya mkoa wa Tanga na Tanzania kwa ujumla kushiriki katika hii Usambara Marathon ambayo imefanikiwa kama jinsi ambavyo mnaona. Huu ndio wakati ambao Mungu aliukubalia kwamba uweze kufanyika kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, maandalizi yamekuwa vizuri na watu wamejitokeza na kumekuwa na amsha amsha nyingi na furaha nyingi, kwa hiyo mambo yanaendelea vizuri. Karibuni sana.
Asante. Huyo ni mama mkurugenzi, kama ulivyoweza kumsikia kwamba mambo yamekuwa mazuri na amsha amsha zimekuwa nyingi na watu kweli wamejitokeza kama ambavyo unaweza kuona. Karibu sana mtazamaji wangu pia wa SeTVPlus uweze kushiriki pamoja nasi katika Usambara Tour Festival. Asante.
Na pamoja na hayo tunakumbusha kwa habari ya uchaguzi.
Naam.
Mnakumbuka habari ya uchaguzi kwamba serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze ushiriki uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 2024.
Naam. Naam. Naam.
Karibuni sana.
Pamoja na festival lakini pia tunahamasisha uchaguzi, si ndio mkurugenzi?
Ndio uchaguzi. Kwa hiyo tunakaribisha sana tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10, mjitokeze kwenda kujiandikisha katika maeneo yenu, kwenye vitongoji na kwenye mitaa yenu, mjitokeze kwa wingi kwa ajili ya uandikishaji tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 11. Asanteni sana.
Na hamasa UVCCM Lushoto, yaani mkufunzi au mkuu wa mafunzo hapa wilayani.
Sasa kwa siku ya leo ambao tumeweza kufanya ile tamasha la Lushoto Tourism Festival, wakati mwingi ambao tulikuwa tunalisubiri kulifanya, lakini pia lilikuwa linahairishwa mara kwa mara. Wewe kama kiongozi na mkufunzi katika mafunzo haya na kikundi hichi cha Hamasa Lushoto, uliweza kupitia changamoto gani kuhamasisha jambo ambalo mara kwa mara lilikuwa linasitishwa na utaratibu wake ulikuwa bado hautoki kama ulivyostahili?
Kwanza kabisa katika ukufunzi bwana, kuna mambo mengi. Lazima muandae mtu kisaikolojia, lolote inaweza kutokea. Na kikubwa ni kwamba viongozi wetu wanaokuja hapa ndo hao ndo wakubwa zetu. Kiongozi anaweza kupata taarifa ya kuahirisha, sio kwamba ameahirisha yeye kwa makusudi yake. Kiprotokali, itifaki, utakuta naye huko amekomandiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo tunapomfundisha kijana ni kwamba kwanza awe mvumilivu na kile kitu anachokifanya. Isije katokea kwa mfano limeahirishwa tukio naye akakata tamaa akaachana na kundi kwa sababu ya kuahirishwa kwake. Hapana. Kwa hiyo avute subira. Tunajua tamasha limeahirishwa kama mara tatu, lakini sisi hatukati tamaa. Sisi ni vijana wa itifaki na hamasa wilaya ya Lushoto, tupo makini.
Ndio.
Yaani hata na leo wangeahirisha, lakini sisi hatuwezi kukata tamaa. Si ndio? Kwa sababu hii ni wilaya yetu na sisi ndio vijana wenyewe. Kwa sisi tukiondoka nani atakwepo? Kwa hiyo swala la kuahirishwa sisi tupo tayari, tunajua ni mambo ya kiuongozi, kiitifaki, mambo yote changamoto zinaweza kutokea. Kijana anaweza kasema kwa mfano wengine wametoka, baadhi sasa imesogezwa mbele, nitafanya nini? Hiyo sisi kwetu haina shida. Sisi tumeshawaandaa vijana vizuri kisaikolojia, wapo makini, lolote likitokea wapo tayari kukubaliana nalo.
Leo tunakwenda kuhitimisha hii siku ya Lushoto Tourism Festival. Ukiwa kama kiongozi wa kikundi cha uhamasishaji, je, unatuambiaje sisi ambao tulikuwa tukihamasishwa na nyie na leo tunakwenda kumaliza hii siku ya Usambara Festival? Na je, uhamasishaji utazidi kuendelea au ndio itakuwa mwisho wa kikundi?
Kazi iendelee. Kutoka kwao sio kwamba sisi ndo imeisha, hapana. Hii najua ni tamasha letu. Na sisi kama kawaida, kama vijana wa Chama cha Mapinduzi Lushoto, si ndio?
Ndio.
Sisi kazi yetu ni moja, kutangaza, kuhamasisha, na hili tamasha ni mstari wa mbele katika kuhamasisha jambo hili.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kusita kukaa chini kubwete, sasa tubweteke kusema tusubiri tamasha lingine. Hapana, hiyo kwetu ni mwiko. Kwetu ni mwiko. Mambo mbele kwa mbele, yani kazi iendelee.
Sawa.
Na katika kufanyaji wetu wa kazi, kwanza tuna oda kutii Kwa kijana akishachukua neno utii analiweka akilini kwamba lolote likitokea tunalifanya.
Ndio. Kijana anatakiwa atimize vigezo gani kuweza kujiunga na kikosi cha au na kikundi cha uhamasishaji?
Umoja wa Vijana CCM, UVCCM.
Ndio. Ndio.
Kijana yeyote aliyopo ndani ya Umoja wa Vijana UVCCM ana uwezo wa kujiunga, kujiendeleza na mambo mengine tofauti. Ndani ya Umoja wa Vijana kuna makundi mawili matatu. Tuna chipukizi, tuna hamasa, tuna itifaki. Chipukizi ndio wale wadogo. Sasa hamasa na itifaki nao kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo kijana wa hamasa na itifaki lazima aanzie miaka 15 na kuendelea.
Tuendelee.
Kwa hiyo hatuna vigezo kwamba wewe kijana hutakiwi, wewe nani, akishaweka nia tu huyo tunampokea.
Asante. Asante mtazamaji wangu wa SeTVPlus. Nilikuwa niko na kiongozi wa hamasa Maki.